Pokea kwa jina la Yesu. Mwisho wako ondoka. Baba, Baba, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Baba, imba Baba. Wewe unaweka kansa kwenye ngozi ya chia. Kakae. Achia haraka. Rudisha ngozi yake. Mmekula ngozi yake, achia haraka. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Achia haraka, niangalie. Niangalie. Ondoka haraka wewe mchawi. Wewe unayekula ngozi yake, ondoka. Ondoka! Pokea katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu. Magonjwa kila namna yaondoke, nikikuwekea mkono kakae. Kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina. Pokea uponyaji wako katika jina la Yesu. Navunja kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu navunja kwa jina la Yesu. Naachilia moto, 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 moto. Moto, moto kwenye vizazi kwa jina la Yesu kila mahali. Visukari, pressure, typhoid, potea kwa damu ya Yesu. Si mahali penu Mungu aliwaumba akiwa vizuri, narejesha kwa jina la Yesu. Magonjwa ya mifupa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Pokea uzima wako. Pokea uzima wako. Umeuona. Uwe huru. Uwe huru katika jina la Yesu. Sogeza huyo. Rudisha damu unayokunywa kwa binti, rudisha haraka. Rudisha. Achia kiuno chake na vingine vyote. Manyoka. Kanyaga, achia kiuno. Magonjwa ya kuuma kiuno mwisho. Rudisha uzima wa kiuno chake. Rudisha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kirudi haraka. Rudisha. Naamuru wewe ndio umwe kiuno anayekuwa anamtupia ugonjwa. Na wewe anakutupia magonjwa, wewe unaumwa, yeye anakaa. Nasema hivi, yamrudie yeye katika jina la Yesu. Sasa tazama, huyu atakunywa dawa mpaka lini? Huyu amewekewa mti. Mti kabisa unachoma kiuno. Atakunywa paracetamol miaka mingapi? Achia. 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 Achia na hapo, achia. Achia uzuri wake. Mungu alikuumba kila kitu fulufulu. Ukipita tu kuna majama yale na ibaiba ule wake. Bado hatujafika ibada ya maombezi ya kurejesha. Mgao wa shetani si utaki. Ndio ondoa. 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 Baba, huyu mtu namuona hana mkono mmoja. Hii ajali aliyotengenezewa, naona hana mkono. Si mnaona? Lakini hii ajali ilitengenezewa adondoke, mkono ukatwe, na mkono wake unatumika mahali pengine. Watu wakafikiri hospitali kiungo kimetupwa, watalitambua katika jina la Yesu. Unaweza ukaona katika mguu, kumbe ni njia tu, unaenda hospitalini unakatwa mguu, unakaa huko, wachawi wanaenda na uchukua tena, wamepata walichokuwa wanakitaka. Kwa jina la Yesu, ninaamuru uliyeshikilia mguu vitu vyake vingine, kwa jina la Yesu ninakupasua. Nakupasua kwa jina la Yesu. Kamkono ka mtu kanampa utajiri. Ni mtoto wa Mungu jamani, anateseka hivi. Hebu mshike miguu hapo mpige kazi basi. Leta mafuta. Ninyang'anye mkono Kania mateja. Mungu anasema alikuumba toka tumboni mwa mama yako kukupa utajiri. Wanakuibia wewe, unaishi na mchicha. Bora hata mchicha ni mboga, utakunywa uji na chumvi. Wewe hutaki kutumia bluebird, hautaki kutumia maziwa. Mtoto wa watu huyu kaajali, gari inategewa, inaanguka, ikishaanguka majini yanakata mkono. Haya, wanasema amevunjika mkono, alipata accident. Wapi? Watatambua, nakwambia, watatambua, mimi nakwambia, nakwambia. Hata kuna wanawake wameibiwa vitu vyao vya sirini na wanaume, nakwambia watarejesha, watarejesha. Rudisha haraka, rudisha haraka. Ndio mgao wa shetani, ana kitu. Huu mkono wake umeibiwa, yaani umekatwa ukatupwa huko hospitali, wamejua ni kiungo tu, hospitali hawana shida. Unatengenezewa mgao. Shetani hatakaki hata uvae shati ati. Sasa tazama, amekata mkono. Ole wao, ole wao. Amenituma kuharibu, kuwabomoa, na mimi sina huruma juu ya wachawi. Sina huruma. Hii natangaza kwa dunia nzima. Na hata kama wewe mchawi anakuroga, mimi sina huruma na yeye. Hata kama uko hapa, tubu. Kinyume na wewe ni adui wa Mungu, ni adui wa Bwana Yesu, ni adui wa Roho Mtakatifu, wewe ni rafiki wa shetani. Kwa hiyo mimi siwataki. Napiga
katika jina la Yesu.
Ngoja, kuna kitu kiko kwa tumboni kwake. Kuna kitu kama plastiki hivi kimetengenezwa. Kiko hapa. Ni remote. Nang'oa hii remote kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Na mkomboa. Toka. Leta kopo hapo.
Katika jina la Yesu.
Mtapishe. Weka hapo, natapika. Unawekewa remote kama unavyowasha TV, umesikia? Uko wapi? Wanakutriti tu. Wakitaka pesa wanaiseti na kaa ndani yako, pesa zinatokea. Ole wao. Ole wao. Siku iwe nzuri, wanaishi kwa siku yako. Ole. Nakwambia leo ni leo. Nilisema mpaka Pasaka tunachinja wachawi kabisa
Katika jina la Yesu.
kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya.
Amen.
Wanataka wewe ulale kitandani, utasimama, wao watalala sasa. Labda waje hapa kwa Mwenyezi Mungu watubu. Kinyume na hapo, no, no. Mungu amemuumba mtu na mkono wake. Roho. Yesu akatoka akasema ninakuja kutafuta. Mwizi aje, anakuja ili kuharibu na kuiba. Ndio kuiba huko. Majangili hawajakutembelea wa kiroho. Mikosi uioni, madeni uyaoni. Atakayefanyaje? Sasa na sisi tunamweka kichwa yake hivi. Sawa sawa. Mwachie binti haraka. Naomba mafuta tu. Fimbo ya miujiza ikutandike kwa damu ya Yesu. Kunguze. Na fimbo ya miujiza ikunguze. Na wewe fimbo ya miujiza